Sasa hivi kuna challenge moja inaitwa Chou. Inaitwa Chou, ina trend sana upande wa TikTok kwa hapa Tanzania. Inaitwa Chou. Ni challenge ya maajabu na challenge ya kutisha ama challenge ambayo kiuhalisia kama umefanikiwa kuiona hata wewe unaweza kuwa umeshtushwa. Sasa hii challenge ya Chou inawezekana kuwa unajiuliza imetokana na kitu gani au imetokana na wimbo gani? Kuna wimbo mmoja ambao ndo umepelekea hii challenge ikaendelea huko upande wa TikTok kwa hapa Tanzania na ina trend kwa kiasi kikubwa. Nasema kwamba ni challenge ya maajabu kwa sababu ni challenge ambayo inawashirikisha wakina dada kuimba huo wimbo huku wakionyesha saizi za maumbile ya wanaume wao. Kwa maumbile tofauti tofauti yamekuwa yakionyeshwa kwa njia ya matoi ambayo inaonyesha saizi ya maumbile ya wanaume zao. Sasa basi huu wimbo ambao umeleta hii challenge ni wimbo ambao unaitwa Yorobo Drill, Yorobo Drill Acte 3. Huu wimbo umeimbwa na msanii anatoka Ivory Coast. Ivory Coast. Amezaliwa mwaka 1998. Huyu msanii anaitwa Himra. Himra. Na lugha anayotumia huyu msanii ni lugha ambayo anaitumia huyu msanii ni French. Ni French. Anatumia Kifaransa, ni lugha ya Kifaransa. Sasa huyu ndo ameleta makubwa ya hii challenge ambayo inaitwa Chou. Challenge ya maajabu kabisa, challenge ya kushangaza. Sasa nataka nimewaeleza kumemjua huyu msanii anaitwa Himra. Huyu msanii anazungumza Kifaransa, amezaliwa Ivory Coast na ni msanii wa Ivory Coast, amezaliwa mwaka 1998. Pengine unaweza kuwa na shauku ya kujua huu wimbo una namba gani, kwamba TikTok baada ya kutokea huko TikTok trend na vitu kama hivyo, je, inamsaidia yeye kupata numbers? And of course inamsaidia kupata numbers kwa sababu TikTok imekuwa ni platform pia ambayo inatumika kupromote nyimbo za wasanii mbalimbali. Sasa huu wimbo ukienda YouTube mpaka majira ya saa 7 usiku tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024, huu wimbo una jumla ya views 46,000 views. Hii ni YouTube na hizi views zinakimbia kwa kasi sana. Lakini huyu huyu msanii ukienda kumwangalia, hii ni YouTube. Huyu msanii ukienda ukamtazama Audiomack, huyu msanii ana jumla ya streams ya huu wimbo streams 61,501 streams. Lakini hizi streams zinabadilika na zinaongezeka kadri muda unavyokwenda. Ieleweke kwamba ni mpaka majira ya saa 2 usiku tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024 ndipo takwimu hizi zilichukuliwa kwenye upande wa Audiomack. Kwa zinaweza zikawa zimebadilika vile vile. Lakini ukienda kwenye upande wa Shazam, mtandao ambao unatumika kusearch nyimbo ambayo hujui ni msanii gani ameimba, sasa unataka kujua ni msanii gani kaimba hii nyimbo. Shazam kule ana jumla ya Shazam 60,000, 60,000, 60,000, 60,000 na 60,026. 60,026. Hizi ndo jumla ya Shazam ambazo yuko nazo huyo jamaa. Na hayo yote pia ni matokeo ya kutokana na hiyo challenge ya Chou huko TikTok. Huku ni upande Wa Shazam, hii ni upande wa Audiomack, hii ni upande wa YouTube. Sasa sitaki kusema ningeweza kukuonyesha, lakini hizo video kidogo zinakosa maadili. Nafikiri ukipata nafasi ya kwenda kunanilia kuangalia hiyo challenge upande wa TikTok unaweza kuifahamu vizuri, lakini nilikuwa nataka nikujuze tu kwamba ili uweze kujua kwamba huyu ni msanii gani na huo ni wimbo gani. Kwa hiyo imeeleweka kwamba wimbo ni Yorobo Drill Act 3, msanii ni Himra ambaye anatokea Ivory Coast na lugha anayotumia ni Kifaransa. Amezaliwa mwaka 1998. Kwa hiyo hii ndo challenge ambayo ina trend sana huko, wanawake wadada wanatumia na wanaonyesha vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare kwa ajili ya content zingine.